Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi chetu kingine, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare video hii na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Karibu. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia faida za ulaji wa ndizi mbivu kwa wanaume walio kwenye ndoa. Faida za ulaji wa ndizi mbivu kwa wanaume walio kwenye ndoa. Ikumbukwe kuwa ndizi ni tunda linalopendwa na watu wengi sana kwenye jamii ya Watanzania. Lakini je, unajua ndizi zinaweza kukusaidia mwanaume kwenye shughuli zako za ndoa na kutimiza majukumu yako ya wanaume vizuri kwa mke wako au mwenzi wako? Leo tutazame faida tatu za ndizi kwa wanaume, hasa kwenye sehemu ya mahusiano. Faida ya kwanza, ndizi ni chanzo kikubwa cha nguvu mwilini. Ndizi mbivu zina kiwango kikubwa na kizuri cha glucose ambayo huingia kwenye damu moja kwa moja na kuleta msisimko na kuongeza utendaji kazi wa mwili. Na ndio maana katika sekta ya michezo wachezaji wanaambiwa wabugie glucose kwenye kipindi cha mapumziko. Sasa ndizi ni glucose salama zaidi, na tena sio glucose peke yake, na faida zingine nyingi zaidi zinapatikana kwenye ndizi mbivu. Tuangalie faida ya pili ya ulaji wa ndizi mbivu kwa wanaume ambao mpo kwenye ndoa. Faida ya pili ni kwamba ndizi ina madini ya potassium kwa kiasi kikubwa sana. Madini hayo ya potassium katika mwili wa binadamu husaidia kuweka sawa kiwango cha sukari mwilini. Na kama tunavyojua kwamba mtu anapokuwa na sukari nyingi mwilini, au tuseme mtu mwenye kisukari, basi hata uwezo wake wa kucheza mechi kitandani unakuwa mdogo. Hii ni kutokana na wingi wa sukari mwilini. Kwa hiyo sasa, ili kuepukana na wingi wa sukari mwilini mwako, penda kutumia ndizi zilizoiva. Hasa kwa wewe mwanaume ambaye upo kwenye ndoa, basi hakikisha usalama wa afya yako hasa katika tendo kitandani kwa kutumia ndizi zilizoiva ili kuweka sawa kiwango cha sukari mwilini na katika kujiepusha na wingi wa sukari na kupunguza uwezo wa kuperform katika tendo kitandani. Faida ya tatu ni kwamba ndizi mbivu husaidia kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula katika mwili wa binadamu. Hivi ulikwisha wahi kujiuliza kitambi kinasababishwa na nini? Hii ni kwa sababu ya wingi wa mafuta ambayo yapo katika mwili na yameshindwa kuchanganywa vizuri na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa sikia, ndizi inasaidia mfumo wa chakula kufanya kazi yake vizuri na kwa haraka. Sasa unapokula ndizi inaenda kuongeza nguvu kwenye mfumo huu wa mmeng'enyo wa chakula, na mafuta ambayo yatashindwa kutumika mwilini yatatumika kwa kiasi kwenye mfumo huu, hivyo kukusaidia wewe kwenye mambo ya kitandani. Maana mrundikano wa mafuta husababisha pressure inayozuia kufanya kazi vizuri hasa kitandani. Kumbuka hizo ni faida kuu za ndizi mwilini, lakini haimaanishi ukila ndizi mchana basi usiku mambo yatabadilika. Hapana. Hili ni swala ambalo linahitaji muda na mazoea pia. Nikukumbushe, usisahau kufanya mazoezi na kula vyakula vyenye wingi wa protini na vitamini. Mimi nawe tukutane katika kipindi kingine hapa hapa Bright Views Romantic Channel. Asante.